Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamalishe katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa maji safi katika soko hilo licha ya kulipa ushuru wa serikali kila siku, jambo linalowalazimu kuvuka barabara kwenda nyumba za jirani kwa ajili ya kununua maji ya kupikia. Wakiongea na Kurasa, mamalishi hao wamesema kilio hicho cha ukosefu wa maji safi katika soko hilo ni cha muda mrefu na wameiomba serikali kuwasaidia kwa kuwa wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kugongwa na magari kutokana na kuvuka barabara kila siku kwenda kutafuta maji.
Yaani shughuli zangu za mapishi maji ni shida sana. Ina maana hapa uhangaike maji uende ukayatafute huko, ukiwa na maana bado wateja wanakusubiria, vyakula vinatakiwa viive, vyakula wateja wanasubiria, nyinyi mnatakiwa mkatafute maji. Hapo hapo jioni imefika, mmejichokea zenu, mnatakiwa tena mkatafute maji ili muandae kwa matumizi ya kesho kwenye mabomba ya watu, aidha muyakute au msiyakute.
Hapo tunakoswakoswa na magari kugongwa kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa kweli maji yanatusumbua sana mamalishe hapa Kigogo.
Na maji yakikatika Dar es Salaam mnafanyaje?
Yaani maji yakikatika tuna shida sana, tunanunua dumu 500, 1000 kwa watembezaji ndio tunapata kupikia.
Sasa unaiambiaje serikali?
Tunaiomba serikali tusaidie kwa sababu ushuru tunalipa inavyopaswa, hatugomi kulipa ushuru, tunatoa. Kwa tunaiomba serikali tufikirie maji.
Nimefanya jitihada nyingi kuwaunganisha au kujiunganisha na halmashauri juu ya tatizo la maji Kigogo Sambusa, lakini mara nyingi nimekuwa sitekelezewi na vita inayokutana nayo juu ya watu wangu ni kubwa, kwa sababu mimi nikikusanya ushuru na kusanya kwa usahihi kabisa na tunawakilisha kwa usahihi, lakini tutakapoomba tu juu ya marekebisho ya miundombinu ya aina yoyote, wenzetu wanafumba macho.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya wanafunzi wa chuo cha diplomasia nchini Tanzania kwa kushirikiana na uongozi wa chuo hicho wamefanikisha kumsaidia mwanafunzi wa chuo hicho Simuna Salim kifaa cha kusikiliza baada ya mwanafunzi huyo kupoteza uwezo wa kusikia kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 hivi sasa. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Bi Neema Zawadi amesema msaada wa kupatikana kwa kifaa maalum cha kusikiliza umetokana na michango ya wanafunzi chuoni hapo mara baada ya kugundua tatizo hilo.
Somo ambalo lilikuja kumshinda na likafanya agundulike ana hilo tatizo ni somo ambalo ni la oral French, kwamba ilikuwa ni lazima asikie ndio aweze kujibu maswali. Ndipo mwalimu Kilavi alipogundua kwamba huyu binti ana tatizo. Kwa hiyo alivyolileta kwangu, nililichukua kama dada, nililichukua kama kiongozi wa wanafunzi, nililichukua pia kama mwanafunzi mwenzie. Nikasema hapana, sisi kama wanafunzi tuko wengi. Nikapiga hesabu ya haraka, tuko zaidi ya 1000. Nikasema at least kila mwanafunzi akiweza kucontribute 5000, 10,000, tunaweza tukafanya kitu kwa mwenzetu.
Alipozaliwa alikuwa yuko hivi hivi, lakini alipata ugonjwa wa homa. Homa tukaenda hospitali akapata hizi Fansida. Fansida ndio zilizogundua zikamletea matatizo ya masikio. Lakini alipozaliwa alikuwa sawa sawa.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa kilimo cha korosho nchini Tanzania wamesema bei ya kilo moja ya korosho kwa msimu wa mwaka 2016-2017 ikiwa ni kwa kilo moja ya korosho ghafi kwa daraja la kwanza itakuwa ni shilingi 1300 huku korosho za daraja la pili kufikia shilingi 1040. Makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Mudhiri Mudhiri amesema msimu wa korosho mwaka 2016-2017 utafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi ujao na kuwa umefunguliwa mapema ili kutumia fursa hiyo vizuri ya uvunaji mapema wa zao la korosho.
Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza wadau wote wanaohusika na uuzaji, Ununuzi wa zao la korosho kukamilisha maandalizi ya msimu kabla ya ununuzi kuanza rasmi. Wadau hao ni pamoja na wakulima wenyewe, vyama vya msingi vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika, watunza ghala, wasafirishaji, wanunuzi na wengine wote ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.